Bwana, unaambiwa muda mfupi baada ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Dar City, kocha mkuu wa Simba raia wa Hispania Pablo Franco aliweza kuitisha kikao ghafla. Juzi Simba iliweza kuibuka na ushindi huo mnono katika mchezo wa hatua ya 32 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup uliochezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii ni Facebook na Instagram, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa unaambiwa Pablo aitisha kikao fasta. Kwa siku za karibuni Simba imekuwa haina matokeo mazuri katika ligi kuu, hali inayotishia kulikosa taji wanalolitetea kutokana na kuachwa pointi 10 na vinara Yanga baada ya timu zote kucheza michezo 13. Chanzo cha kuaminika kutoka Simba kimepiga story na Talent Online TV na kusema kuwa baada ya mchezo wa juzi dhidi ya Dar City, kocha Pablo ambaye hakuwepo kwenye benchi kutokana na kufungiwa mechi tatu aligoma kuzungumza lolote na wachezaji. Ushindi wetu aligoma ndio kuzungumza lolote na wachezaji. Ushindi wetu wa jana juzi Jumapili umeongeza morali kwa wachezaji kuanza kuona mwelekeo katika mechi zijazo, tukianza na Prisons. Kutokana na ushindi huo na mchezo huo ama ulio mbele yetu, ndiyo kisa cha kocha Pablo kuwataka wachezaji wawahi kambini leo ambayo jana Jumatatu, ili kupata muda wa kukaa kikao na uongozi kabla ya kuanza mazoezi ama kuingia mazoezini kujiandaa kuwakabili Prisons, alisema chanzo hicho. Lakini tulipomfuata meneja wa habari mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema kikao kilipangwa kufanyika baada ya mazoezi ya jioni jana Jumatatu, ambapo ni kawaida ya kocha na wachezaji kuzungumza, kukumbushana mambo kadha wa kadha. Katika mechi tatu zilizopita za ligi kuu bara, Simba imekuwa na matokeo yasiyoridhisha, ambapo imekusanya alama 1 kati ya 9 kutokana na kupata suluhu dhidi ya Mtibwa Sugar na kupoteza mbele ya Mbeya City na Kagera Sugar. Bwana, hii ni Talent Online TV, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kumbuka hii ni Talent Online TV, endelea kukaa na sisi ili uweze kupata update zetu nyingi kabisa. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Chao.